Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Ino TZA. Korea Kaskazini imesema imefanikiwa kufanya majaribio ya makombora mapya ya masafa marefu hapo jana. Haya ndio majaribio ya kwanza kufanywa na taifa hilo katika kipindi cha miezi kadhaa, na inaonyesha jinsi nchi hiyo inavyozidi kupanua uwezo wake wa kijeshi wakati ambapo kuna mkwamo wa majadiliano ya kinyuklia kati yake na Marekani. Kituo kikuu cha habari cha Korea kimesema leo ya kwamba makombora hayo ambayo yalikuwa yanaundwa kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita yamekwenda umbali wa kilomita 1500 wakati wa majaribio hayo hapo jana na juzi Jumamosi. Nchi hiyo imeyasifu makombora hayo ikisema ni zana zenye umuhimu mkubwa ambazo zinaafiki wito wa kiongozi Kim Jong Un wa kuliongezea nguvu jeshi la nchi hiyo. Jeshi la Korea Kaskazini halikuthibitisha moja kwa moja kuhusiana na majaribio hayo. Shirika la KCNA limeongezea kwamba majaribio hayo yaliyofanywa Jumamosi na Jumapili, huku makombora yakipiga malengo yao kabla ya kuanguka ndani ya maji ya eneo la kaskazini. Ni kombora la kwanza la masafa marefu Korea Kaskazini ambalo linaweza kubeba kichwa cha nyuklia, kulingana na mchambuzi wa Korea Kaskazini Ankiti Panda. Vikwazo vya Baraza la Usalama la UN vimekataza Korea Kaskazini kujaribu makombora, lakini sio makombora ya kusafiri kama haya. Baraza linaona makombora ya mpira wa miguu huwa yanatishia kuliko makombora ya kusafiri kwa sababu baraza linaona makombora ya ballistic ni ya kutisha kuliko makombora ya kusafiri kwa sababu yanaweza kubeba mzigo mkubwa na wenye nguvu zaidi, na kwamba linaweza kuruka katika umbali mrefu.